Sasa ndio hiyo kwamba Yanga walichokuwa nakifanya ni kupandisha thamani ya Mzize ili abaki ndani ya Young Africans. Na hapo ndo watu wanaposema wana roho mbaya, kwa sababu
Aha.
dola 500,000 ni pesa nyingi. Umeelewa? Al Masry walivyofika wakapandisha kaenda mpaka 600,000. Ilivyoonekana Al Masry wanafika 600,000 wakapandisha tena juu. Maana yake wanachokitaka ni kupandisha ile thamani ya mchezaji iwe juu zaidi ili vilabu visiweze kufika kwenye ile ofa ambayo wao wanafanyaje, wanaitaka. Vilabu vikishindwa kufika kwenye ofa ambayo wanataka, anabakia Yanga. Akibakia Yanga, maana yake Yanga anakuja kumtumia kwa msimu unaokuja, na hicho sio kitu ambacho Yanga wamekifanya kwa mara ya kwanza. Yanga wamewahi kufanya hivyo kwa Mrisho Ngassa, akashindwa kuondoka. Mpaka baadaye sasa wanakuja kumruhusu aondoke, wameshamtumia vya kutosha. Ndo akaenda South Africa kule kukaa hata miaka miwili, akashindwa akarudi. Alivyorudi ndo ameenda Mbeya City, sijui wapi wapi. Baadaye amekuja Yanga kwenye Yanga kuchanga changa bakuli, baadaye ameondoka. Wamekuja kumkata ile engineers alivyoanza kuingia kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, walivyoanza kusajili timu upya sasa wakamkata wakaachana naye. Kwa hiyo hakunaga klabu duniani ambayo inajali maslahi ya mchezaji akiwa nje ya timu yao, ila klabu inajali maslahi ya mchezaji akiwa ndani ya timu yao. Leo ikitokea Yanga wanakuambia au sijui tunajali maslahi ya Mzize, ni uongo tu. Si kama sehemu ya kuwapumbaza watu ili watu waamini kwamba Yanga inampenda zaidi Mzize, lakini ukweli ni kwamba Yanga wanachokitaka kukifanya pale ni kupandisha thamani ya Mzize ili vilabu vitoke vikae mbali na Mzize ili aendelee kusalia.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako kwa tafsiri yako Yanga haimtakii mema Mzize kwenye maisha yake ya soka.
Sasa yani ukisema hawamtakii mema mtu kwenye maisha yake ya soka ni kama pia ni kauli ambayo haijakaa vizuri.
Kwa sababu sikiliza, kwa sababu nikwambie kitu kimoja alichokizungumza Jasmine Razaki.
Kwa sababu gani?
Nikwambia Yanga hawamtakii mema Clement Mzize kwenye maisha yake ya soka. Yanga wana uwezo mkubwa wa kifedha na walimlipa Clement Mzize milioni 2 mwaka jana na milioni 15 mwaka huu kwa kiwango na performance ya Clement Mzize na fedha ambazo zimewekwa na clubs. Na ukitizama hiki ambacho amekizungumza hapa msimamizi wa Mzize, milioni 2 msimu uliopita na milioni 15 msimu huu.
Sasa naomba tubaki kwenye hiyo kauli yako, Yanga haimtakii mema Mzize. Tutakuwa tumekosea tukisema Yanga haimtakii mema Mzize kwa sababu Mzize ana mkataba na Yanga.
Mtakii mema. Naam.
Manake ili aondoke Yanga lazima kuwe kuna makubaliano ya kimkataba ambayo yanaweza kufanyika na yeye aondoke, ambayo yanaweza kufanyika kwenye njia mbili. Yanaweza kufanyika kwenye mazungumzo ya kutekeleza matakwa ya mkataba uliopo, aidha kwa kuuvunja au kufika kwenye kiwango ambacho kimewekwa kwenye mkataba kwamba ikitokea kuna timu imefika kiasi hiki cha pesa inaweza kumchukua Mzize, au klabu iamue kumuuza mchezaji moja kwa moja. Ndizo ndio njia mbili zinaweza kwenda kutumika, kwa maana ya kuvunja mkataba au mtu kufika kwenye kiwango ambacho Yanga wenyewe kama klabu wanakihitaji. Ikitokea kuna timu imefikia hapo au mchezaji ameamua kuvunja mkataba, maana yake ataondoka ataenda kutafuta sehemu nyingine. Lakini pia mkataba wa mchezaji sio kama vitabu vya dini kwamba yani maandiko yake hayabadiliki.
Habadiliki.
Sawa eh? Yani yanabadilika na yanavunjika pia vile vile. Kwamba unaweza pia kuchukua kutumia pesa yako ukavunja mkataba wako na maisha yakaendelea.
Sawa.
Kwa hiyo Yanga inataka kunufaika na Mzize. Sasa kuhusu kumtakia mema au kuto kumtakia mema, hicho ni kitu kingine ambacho tutakija kukizungumza kama ikitokea Yanga kweli wamekataa kumuuza Clement Mzize na bado anamlipa pesa ndogo. Hapo ndo tutasema haimtakii mema, kwa sababu haitaki kumuuza lakini pia haimlipi pesa nzuri. Umeelewa vizuri? Kama Mzize alikuwa analipa milioni 2 akaja kulipa milioni 15 kwa mwezi, means Yanga ilikuwa imempa hizo milioni 15 pengine ambazo haziko kwenye mkataba, au labda walikaa wakaboresha mkataba wake. Tunajua timu zetu zinavyoendeshwa. Na mara nyingi kwa mimi taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba Yanga huwa kuna namna wanamtreat Mzize kwenye njia fulani ili kidogo aone kama Yanga ndio sehemu ya maisha yake. Umeelewa eh? Yaani ile unajua tunasema ile watu wanakukumbatia, yani ujifili kwamba wewe pale ulipo ni nyumbani. Yaani hupaswi kuondoka kwenda sehemu nyingine yoyote.
You feel comfortable.
Umeelewa eh? Ndio kitu ambacho kipo.
Sawa.
Lakini kwenye hizo biashara mara nyingi huwa zinafanyika, lazima kuwe kuna makubaliano ya pande mbili.